Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana kwa sisi kwenda kanisani. Ni JC Production ndani ya screen zenu. Hapa tuko Montreal ambapo wanaita Kira Hospital, ndo wanamaliza kumuaga mwili wa marehemu. Kupe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo, jambo sana kwa sisi walio kwenda kanisani. Kama unakuwa active kwenye mitandao ya kijamii, ni JC Production ndani ya screen zenu. Siku ya leo tuko na babake mdogo wa marehemu Papy Faty. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Ni uchungu gani ambao unaopata siku ya leo mzee wangu?
Uchungu kwa kweli hauwezi ukakosekana. Unaona Papy Faty tulikuwa tunampenda sana katika familia, kuanzia kwa baba yake, shangazi yake, wadogo wake, sijui na marafiki kadhaa walikuwa wanampenda sana kwa sababu ni mtoto mtulivu, alikuwa na adabu. Alikuwa ni mtu mwenyewe anasikiliza maneno ya watu kule na huku, lakini hautamsikia iko neno. Njoo maana kwa kweli tunapoteza kitu kikubwa sana, kwa hiyo tunapoteza kitu kikubwa sana. Sijui gisi naweza nikasema kwa huu muda niko nao, kwa sababu nasikitika sana ili na familia na jamii yake nasikitika sana. Chenye tu kiko kinatuumiza tu kuroho ni kwa sababu tu mama yake anadharau wa baba yake, wa shangazi yake, anawadharau sana. Hataki kuwapatia neno, inaonekana kwamba wewe wawafaa. Eske iko nasema eti Angel aliwalea, eske aliwazaa kumuti? Hicho ndio chenye kinatusikizia sana kwa familia, kwa jua anajitoa kwa jamii, jamii yote inajitoa. Kwa watoto wote, wanawake, ayeti iko na anawapatia tabia mbaya kusema sisi wakate wa babao, na haiwezekani, japokuwa sisi tulikuwa tunamsaidia. Sasa kama ana chuki na mtu mmoja, anafika anakuwa na chuki na familia yote, hiyo haiwezekani.
Mzee, wewe ni babake mdogo wa marehemu Papy Faty, na kuna baadhi ya romance ambazo zinazidi kusemekana kupitia media tofauti na kusema kama Papy Faty amekuwa ni Muislamu, na imekuwaje mpaka wakamzika kinyume na dini yake?
Kwa sisi, kwa juu sisi ni watu ambao tuko muaskari. Na unaona Papy Faty ni mtu mwenye alikuwa ni kama jeshi mwenye anakufia nchi, nyuma ya nchi. Sisi tuliunga mkono askari, kamati hatua yenye nataka kwa sababu akuwe na heshima kwa juu alikuwa anatumikia askari.
Na kupitia upande wa familia haitosemekana kama huenda familia ndio imeamua kuchukua maamuzi yao kinyume?
Mbo sijui kama familia, mbo, unaona wanaweza wakachukua hivyo kwa sababu mama yake hakuwa anataka aelewane na wakwao na baba. Wakwao na baba alikuwa anasema chenye askari itakamata ndo hivyo hivyo. Lakini mama anagangania tu, hatujui ni nini. Lakini sisi tunaheshimu askari kwamba imemzika salama, hakuna tatizo. Kwa sababu kwa hii dunia dini sio njoo itapeleka mtu mbinguni. Kama ukutoka na tubu duniani, wewe utaonana wewe na Mungu wako tu.
Sawa mzee, kupitia nasikia ameacha watoto. Unaweza kutuambia ni watoto wangapi ambao ameacha marehemu?
Ndio, mimi kwa juu nilikuwa karibu yake, kila kitu ambacho chochote nilikuwa nafanya mimi nilikuwa karibu yake sana Papy Faty. Mimi na watoto wenye najua hapa, najua watoto wawili na wengine alikuwa anaambia baba mdogo mimi niko na wengine mtoto kule South Africa.
Na itakuwaje kupitia watoto, mko tayari kuwasaidia ama watalewa na mamao kama kawaida?
Bo, sisi tungekuwa tayari kwa sababu watoto sisi tunawafahamia. Na njoo chini tulikuwa tunaongea na mke wetu mama njoo mama yake ya mama Papy Faty iko anataka kukamata mambo yake kama ye njoo bwana mnyumba. Unasikia? Kwa sababu hiyo njoo watafukua na hao watoto sasa watafukua waenda kule kwa bibi zao, kwa juu yeye bibi zao njoo iko na watia mo politiki mbaya. Japokuwa sisi wazazi wake tungewasaidia kama kawaida, kwa juu tunajua ni vizazi vyetu.
Mzee, neno moja katika familia iliyekosa, unaweza kuambia nini?
Kitu cha kwanza familia ikuwe na moyo, ikuwe na moyo safi, kwa sababu si kila kitu chote tunatia Mungu mbele. Mungu abalinde, Mungu kama wako na wajamaa walikuwa karibu yao, kwa nawasaidia kama kawaida, kama alikuwa ndugu. Sisi hatuna kingine chochote cha kufanya.
Nashukuru sana mzee.
Sawa sawa.
Haleluya. Manje gushimira Imana yabikoze kunyene mubibona. Yesu nahabwe icyubahiro. Kandi ndashimiye leta y'u Burundi, ndashimiye n'umukuru wa federasiyo, ndashimiye n'abo bikorana bose, mvuze komite ya federasiyo, nshimiye n'ababanyi bagerageje kumfasha gusenga no kunshikako, Imana ibahezagire. Rero uyu mwana wanje Ni umwana yari n'igikundiro ku bantu, kandi yari umwana mwiza, yaraca bugufi. Rero nta kibi, icyo umubwiye cyose yaca twenka. Yesu ashimwe. Rero ikindi nongera ko Papy Faty niwe yari umugabo wanje, niwe yandabira umuryango wose, niwe yaranjwejwe ibikenewe byose, kandi abo bana nabareze mu bibazo bikomeye. Kandi ndasabye na leta kuzomba hafi muri uwo muryango wanjye. Hari n'ibindi rero ku munsi wa ryari naguma numva ibihuha bikashika, muzomenye nyamuntu ko ari we yabikoze, kuko yambwiye yuko azondasa. Sinzi rero icyo gituma. Imana ibahezagire mwese, ndabashimiye, Imana ibahezagire.
Abanye na Papy Faty. Papy ni umukinyi twakiriye mu mugwi wa Inter Star mu 2006. Yaje ari umwana muto cane, yari muto mugabo yari umwana ubona ko afise ishaka n'akazoza gakomeye cane. Papy agishika muri Inter Star, twebwe twasa n'abari bafise uburambe muri uwo mugwi, n'izina ngira dushobora kuba twaramusumvya. Papy ndibuka yarakunda kutubaza ati, akavuga ati: "None bagra mubona nzoronka liste ngaha nkabona tugakitangura gukinana?" Ndibuka ko Papy twamuhaye inguvu. Papy imisi yose twamusanga ku kibuga yashitse kuri terrain aturindiriye, kubera yarakeneye gukora cane kugira ashobore kuba mu kibanza co gutangura, ariko twaramuhaye inguvu, turamuha inguvu, arakina, yamaze nk'imaci zibiri gusa adatangura, ariko kubera kwitanga kwiwe n'ubushobozi bwinshi yarafise, Papy vyamufashe umwanya muto cane kugira atangure gukina mu ekipe. Nukuri kuva match ya mbere atanguye, n'umuntu yagiye adutangaza natwe abakinyi twakinana. Amajana ari umwataka, yari umumiteteri wanje. Je ava match yambwira ati: "Grand frère, ndaguha ibitsindo bibiri", kandi mu match yose byaba ari uko. Yari umuntu, yari umwana akebutse cyane, yazi azi gusoma urukino. Nukuri ni umwana yatembere cyane mu mwanya muto, kubera n'ico gihe ntitwamaranye n'igihe kinini, twashoboye kumara gusa amezi atarenga 8 mu mugwi wa Inter Star, kubera niho yaciye atera imbere aja gukina hanze. Twe twari bakuru biwe, nitwe twari dukomeye, twari mu bisero rw'igihugu. Mugabo Papy mu mezi 8 gusa yarashoboye gukora ibintu atanumwe muri twebwe yari bwa acija hanze. Papy ni umwana yakundana cyane, yarakunda kudutera inkuru, yarakunda kuducokoza. Ico ndamwibukira ko nkanje Papy uvuga ubuzima bwiwe yagize, ni ukuri sinzopfa ndamwibagiye. Twari muri Mauritanie, tugiye gukina match ya kabiri, urukino rwa mbere tuba twakinye ngaha. Papy Faty yari umwana nukuri twaramukunda, yarafise akayabagu cyane Papy Faty. Nukuri dushitse hariya, twasanze batwakiriye neza cyane, Buryo hari imfungurwa nyinshi z'ubwoko bwinshi. Ico gihe Papy twari ku munsi umwe gusa wa match, buca ari match. Nukuri yarashitse turashika ku meza. Papy nukuri arafungura kweri ku nguvu yarafise nyinshi cyane. Yarafunguye hamwe turaheza twese turagenda, bose baragenda, mugabo wewe ambia ati ba grand frère hapa mimi bana naweza nitafute nguvu ya kumaliza match vizuri. Nukuri ngira table zose yaraziciyeko agira hamwe umu entraîneur tuba dufise ndamwibuka yari Adel Amrouche, hamwe avuga ati aduhamagara avuga ati no tubwire ukuntu umuntu afunguye nk'uko ashobora gukina match ejo. Turamubwira ati niko tumeze Papy, niko ameze, nukuri nta kibazo turazi ko azokina kandi neza. Mugabo ngira agiye kwidesida hasigaye ngira nk'isaha imwe gusa tuje kuri match, kubera byari byamuteye ubwoba. Mugabo nukuri vyagenze neza, kandi nawe yaratangaye avuga ati nukuri ahubwo match yeze yaciye avuga ati nibamuhe bamwongere yiryamire yifungurire. Nukuri nico kintu tumwibukirako. Hama ikindi vraiment nuko tubuze umuntu, vraiment tubuze mwene wacu, tubuze petit frère wacu. Nukuri yarakiri muto cyane, yaragifise iminsi yo gushobora kugira kugeza indoto yiwe kure, ariko nta kundi tukivyumva yuko yaguye mu kibuga byaratugoye kwemera, ariko nibaza ko guhera ku munsi w'ejo ariho twashoboye kuvyemera, ariko ni umupango w'Imana, nta kundi. Nashaka mu izina ry'abakinyi bakinanye n'abandi bose babanye, ababanyi biwe n'umuryango, nukuri bo twihangane, nta kundi, tumusabire iyo agiye, Imana imwakire mu bwami bwayo. Murakoze.
Kama uko active kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya romance tofauti ambazo zinazidi kusemekana, ila tuko na mmoja ndani ya staff ambayo imesafirisha mwili wa marehemu mpaka kufika katika nchi ya Burundi. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, ni changamoto gani ambayo umeipata kipindi uko unasafiri kurudia Burundi?
Mimi cha kwanza nilikuwa katika wahusika wenye kupokea maiti, lakini sikuweza kusafiri na nimefuatilia sana sababu nilikuwa na wahusika ambao walioshughulika na swali la kusafirisha kutuletea mwili, ambao ni wastafu wa timu ambayo ya klabu alikuwa anachezea yeye.
Na mzee, imekuwaje kwa maana tumesikia taarifa zimekuja kama angefika Jumatatu, Jumanne, mpaka tarehe zimeenda zinabadilishwa. Ni changamoto gani ambayo imefikia mpaka ikawa hivyo?
Kulikuwa utata kwanza kutokana na staff ambao walikuwa wamejipanga namna ya kuileta maiti ilivyofika kutoka Swaziland kufika South Africa, wakawa wanataka kubadili ratiba kusema kama kiwango cha pesa kimewapungukia, kuna hitilafu fulani. Tukatokea tena kuwasisitiza, tukawaambia haiwezekani, tumeshatoa maiti Swaziland na imeshakuwa kwenye transit ya safari, alafu mseme kama pesa haziwezi kukamilika. Ndio tukawaambia mnapaswa mjitahidi, ndio ikawa sasa ile katika kuongeza siku. Alafu kukawapo changamoto ya kutaka mwili wa marehemu uje peke yake, alafu staff zitangulie kuja, mwili utakuja baadaye.
Sisi kwa niaba na utaratibu wetu wa kujua ni Muislamu haruhusiwi kuchanwa mwili wake, sababu kulikuwa kuna mazungumzo kwa mazungumzo eti wanataka wachane mwili waweze kuchukua roho, wapime, wafanye testi. Tukawa tumekataa kitu kama vile hicho.
Na imeweza kutokea hata kama mmekataa?
Ndio ilitokea, Mungu alisaidia, hakuna chochofanya ndani ya mwili wa marehemu.
Mzee, kidogo tumeona kama palikuja mabishano tofauti kupitia na gisi waliweza kumstiri marehemu katika uwanja wa wafu ambao tunafahamika kama Mbanda. Na ni changamoto gani mpaka imefikia wakati unajua kama marehemu Papy Faty alikuwa ni Muislamu na kwa nini amezikwa kinyume na dini yake?
Sababu unajua tena wanakuambia mkono mmoja hauvunji cha, kidole kimoja kivunji chawa. Na upande huyu na mule na mwingine wamefanya hivyo kutokana walikuwa na mama zaidi sana amefuata upande wa watu ambao walikuwa wanamdanganya ambao ni mapasta, alafu na wakawa wamesapotiwa.
Mheshimiwa, kuna alama yote ambayo itakuonyesha kama kweli marehemu Papy Faty alifariki akiwa katika dini ya Kiislamu?
Ushahidi upo tosha zaidi sana, zaidi sana. Ushahidi wa mwisho wa kuonesha kama amekufa yuko ndani ya Uislamu ni katika mizigo yake ambayo nimeipokea mimi nikaiweka ndani ya gari langu. Mizigo yake ambayo niliyopokea mimi, begi zilikuwa 4. Kwenye hizo begi 4 na hawa wahusika ambao waliotuletea, wametukabidhi mzigo, staff ambao wametuletea maiti, wanatuambia tunashtuka kusikia nyie mnamtangazia huyo mtoto kawa ni Christian, na kipindi sisi ndo tumeingia ndani ya chumba chake kupanga vitu vyake. Baadhi ya kwenye hicho chumba tumekutana pembeni kumetandikwa msala na tasbihi na kanzu nyeupe imening'inizwa juu ya nani ya msumari. Hivyo vitu vyote tukavichukua tukavikunja, na wakatuonesha begi lenye liko hemo, na hilo begi tukalifungua tukakutana hivyo vitu viko ndani ya nani. Hiyo ni ushahidi tosha kuonekana kama ule mtoto alikuwa ni Muislamu. Umeshasikia. Na kuna baadhi ya mechi ambazo mkitizama alikuwa kila akifunga goli unamwona anakimbia sehemu anasujudu kama suna za wachezaji wa Kiislamu waga wanatumia muwanja.
Na kutokana na mambo kama hayo ama mabadiliko ya hivyo, na upande wa dini ya Kiislamu hapa kwetu Burundi haikusema chochote hicho?
Tumesikitika sana mtu kama vile Mufti anatoa ushauri eti watu waende kanisani. Eti watu wavae makanzu waende kanisani, na yeye ndo alikuwa kiongozi wa dini ya Kiislamu, alikuwa na uwezo wa kuzungumza ima hivi na vile, kuwatafuta viongozi wa serikali, kuwapa mashtaka. Sababu baadhi ya viongozi wa serikali kuna ambao ni wa karibu yetu, ni wazee wetu, kama Procureur General wenye kusikia mashauri ya watu, kesi za watu, hata wao vimewagusa, vimewasikitisha, sababu wanakuambia kweli wanavyomjua yule mtoto alikuwa ni Muislamu na wamefanya makosa kuchukua uamuzi eti kwa sababu mama amesema.
Ni kitu gani ambacho ukikiona ama ukikikumbuka unamuona marehemu Papy Faty katika macho yako?
Ustaarabu wake na uadilifu. Na hapa juzi juzi alipokuwepo hapa tumezungumza naye, tulikuwa tunatania. Nimetumwa kwenda kumuita ndani ya chumba chake, wachezaji wote wameshaingia kwenye gari, wanataka kuelekea mazoezini. Nilivyokwenda kwenye chumba chake nikamkutana yuko anasali. Nikawa nimesimama pembeni ya mlango, mlango nilikuwa nimeufungua. Alivyomaliza kusali akachukua viatu, akatamka neno la kusema, kaka samahani bwana, nilikuwa napiga kwanza msala, si unajua kazi na sala. Hilo ndio likawa neno ambalo liliweza kuzungumza. Sasa kila nikifikiria hapo nasikia uchungu, lakini namshukuru Mungu sababu Mungu alimaliza. Alituambia uinje nyie muhukumu binadamu wenzenu kiuinja, lakini undani ni achieni. Sasa yule kijana japo amechukuliwa na wamempeleka hivyo, wamempeleka ni kimwiliwili, wamempeleka kiuinja, lakini yote kiubinafsi ndani ya nafsi yake Mwenyezi Mungu anajua na analiona. Sababu ni mtu ambaye alijitolea sana kwa upande wa Cibitoke, msikiti ule kwa barabara ya 8, ni msikiti aliwajengea Waislamu, aliwapendezeshea Waislamu karo zote zile. Umeshaona? Yani alitanguliza sadaka ya muhimu sana. Sasa nafikiri na nina imani kila Muislamu mwenye kuingia kwenye ule msikiti, yule kijana na fungo lake, na sio kusema ndani ya hilo fungo lake eti sababu wamemleta hapa Mungu ndo atasimamisha vyake au vyenye alivyovifanya vitakataliwa. Sababu huyu ni mwili, alikuwa hana uwezo, lakini pale ni ile kutokujua, lakini ana uchungu sana, lakini yote Mungu ndo anayaona.
Nadhani ndugu watazamaji mmeshaelewa kuwa marehemu alikuwa ni Muislamu, ni kwa sababu tu anakuambia aliyekufa huwa hana hukumu yoyote ama abadilishi chochote. Ni ndani ya JC Productions tulikuwa na miongoni mwa staff, mwa watu ambao walipokea maiti na kuweza kujua historia yake sana. Nashukuru sana mzee.
Asante, na mimi pia nashukuru.